Naitwa Zabron Samuel Salingo. Namshukuru Mungu aliyeniwezesha kufika hadi tarehe ya leo, kwani kulingana na hali ya afya yangu sikutegemea kama nitafika tarehe, lakini Mungu hakuna nalolishindwa. Kwa uwezo wake nimefika hadi tarehe. Wanangu, naomba ushirikiano. Kwanza ninashukuru kwa sababu mmemjua Mungu, kwamba Mungu ndio ngao na kimbilio letu. Nimefurahiwa sana kumjua Mungu kuna faida. Ndio maana hata mimi yaliyo mengi naona hakuna wa kumkabidhi kama si Yesu, basi hiyo mizigo nitakuwa imenilemea. Naomba umoja, naomba umoja katika Yesu Kristo. Msimuache Mungu itwapo leo, kwa sababu Mungu ndio ngao na kimbilio la kila mmoja. Yaliyo magumu mtwishe Yesu, yanayokushinda mkabidhi Yesu. Kumbuka na imani nilikokutoa kwenye matatizo magumu magumu, lakini tulihangaika mpaka ikashindikana, lakini ulipomtambua Mungu yote yakaisha. Wakumbuke ndugu zako wote, jamii nzima ambao hawamfahamu Mungu, wakusanye wamjue Mungu. Bila Mungu hakuna kinachowezekana. Sina mengi ya kuongea, bali ni hayo tu.
Amen. Bwana asifiwe. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninao kila sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Jumanne, ambayo nimepata neema pia kumtembelea ndugu yangu Naimani Salingo katika kijiji cha Ihanja ambapo ndipo alipozaliwa kwa wazazi wake. Ye makao yake yako Dar es Salaam, lakini nafurahi kwa kukuta wazazi wake wote wawili wapo. Naam, nimemkuta mzee wake, afya yake ni dhaifu sana, lakini yako maneno ameyazungumza kama mzee kwamba anatamani kuiona familia yake yote ikimkumbuka Mungu na ikirejea kwa Mungu na kukabidhi maisha yao kwa Mungu. Amejaribu kumkumbusha mwanaye Naimani Salingo kwamba ni wapi alipomtoa, alikuwa kwenye changamoto gani na matatizo gani, na mpaka hapa alipofika, anasema ni kwa sababu aliyakabidhi maisha yake kwa Mungu. Na mimi kama mtazamaji unanitazama mbele yako, ni kuhamasisha kwamba Biblia ambayo ni maandiko matakatifu, ni neno la Mungu lililo hai, linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Hiyo ni katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Sasa mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla siku mbaya hazijaja. Kwa hiyo usingoje siku mbaya ije, na ikishafika siku mbaya wengi huingia katika majuto, furaha huondolewa, amani huondolewa. Lakini je, matumaini yako umeyaweka upande upi? Nikuase kama mwanafamilia, hebu rejesha maisha yako kwa Mungu na mtazamaji mwingine yoyote unayenitazama sasa, kwamba hakuna jambo lililo na mwanzo ambalo halina mwisho. Maisha yako yalivyo na mwanzo, ukumbuke yana mwisho wako. Biblia imesema maisha ya mtu yanachanua kama maua, Baadaye hunyauka na kupotea kabisa. Kwa hiyo kuna wakati tupo duniani, lakini kuna wakati tunaondoka katika dunia hii. Sisi ni wapitaji na wasafiri. Kwa hiyo nikushukuru sana kama utakuwa umenisikiliza na umeushika wosia huu. Mungu wa mbingu akubariki sana. Lakini pia kama familia ya baba huyu Salingo, kwamba mshikamane, mnie mamoja, na kumbuke kuwaombea wazazi wenu na kuwatembelea na kuonyesha upendo wa viwango vikubwa. Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Ni mimi Mchungaji Daniel Kabuje na mtumikia Mungu katika kijiji cha Matoo. Asante, barikiwe sana.